Narudia tena, kama umo katika wilaya ya Shinyanga, tafuta sehemu ya kwenda. Hatuko tayari sisi kuwa mashoga. Unanufaika nini? Fedha unapata, halafu kwa faida ya nani? Sisi ni Watanzania. Ulipo nipo, nitahakikisha na kanyaga ulipokanyaga na utahama Shinyanga kama upo. Lakini pia nichukue fursa hii kuunga mkono waraka wa serikali, wazazi ndio sisi. Wakati mwingine tunazungumza ukatili, sisi wenyewe wazazi ni wakatili. Unapeleka boarding ili iweje? Una pesa sana eh? Wazazi mshaanza kulalamika, tushasikia wengine mnanung'unika. Yaani mimi nasema waraka uendelee na uendelee zaidi, na ikiwezekana mpaka masharti mengine yaongezwe, kwa sababu akili ya kawaida tu mtoto wa chekechea anaanza 3 years to 5 years, si ndio awali? Sasa hiyo bodi ya kwako wewe na huyo mtoto unaitoa wapi? Kwa sababu ndio kipindi mtoto anamhitaji mzazi kwa ukaribu zaidi, ndio kipindi mtoto anahitaji wewe umfundishe kile unachotamani mtoto wako akikua awe vile. Unaenda kumpa mtu ambaye hujui tamaduni yake, hujui desturi yake, hujui malezi yake. Yeye mwenyewe ana watoto wake, lakini unampelekea mtu ambaye ana watoto wengi, sio wa kwako peke yake. Unatarajia nini? Matokeo yake ndio tuna kizazi hiki sasa ambacho sasa tunakaa tunajaribu tufanyeje, tunafanyaje kukirudisha kilikotoka. Kwa hiyo wazazi wenzangu, mimi nawaomba tu katika hili serikali tuwaunge mkono kwamba mtoto wa awali sijui mpaka darasa la nne arudi nyumbani, arudi nyumbani. Lakini kukazia hili sisi tutawarudishia watoto. Tumeshakataa malezi. Maana kama unapeleka mtoto wako wa umri huo shule, maana ulishakataa malezi. Sasa unarudishiwa malezi. Kaa chini, lea familia yako, kwa sababu taifa linaanzia ngazi ya familia. Tusipojenga familia, tutakuwa na taifa la ajabu sana hapo baadaye. Lakini rai yangu kwa sisi wazazi, hapa nazungumza kama mzazi na mimi nina watoto, tunapoajiri hawa watumishi wa ndani, jamani, tusiwaachie majukumu yote ya ulezi. Tunazungumza ukatili na sisi ni wakatili. Yaani nataka nizungumze tuwe wazi tu. Inawezekana unaona mtu akumpiga mtu, kumtocha mtu ndio ukatili, lakini na wewe unafanya ukatili kwa namna moja ama nyingine. Mtoto wako yupo na dada masaa yote, dada kafanyaje? Yaani dada ana take responsibility ya baba na mama, lakini dada huyu pia au kaka huyu pia, maana wengine wanaajiri makaka, si ndio? Humpi muda wa kutoka. Kutaka tu siwezi kusema wapi, lakini tunataka kwa sababu sisi ni walezi, tunapata hizo kesi. Matokeo yake dada huyo, kaka huyu, zile haja zake za kimwili anazihamishia kwa watoto wake. Nampeleka shule mwenyewe, namrudisha mwenyewe, mtoto anaharibikia wapi? Ndani. Kuna kesi za mahouse boy kuwapa watoto mimba, kuna kesi za mahouse girl kuwageuza watoto pia ni sehemu ya kutimiza haja zao.
Tunataka kujadili mafanikio yaliyopatikana na changamoto zake katika safari ya Working Group kwa mwaka 2022. Kikao hiki kilipaswa kifanyike Disemba mwaka jana, lakini kwa sababu ya changamoto za hapa na pale tuliona tukisogeze mbele na hatimaye kimefanyika leo. Lengo la pili ni kujadili kwa kina kuhusu mila na desturi za Kisukuma, kwa maana ya maeneo tunayoishi, zinazochangia kudhoofisha mapambano dhidi ya ukatili kwa ukatili wa wanawake na watoto katika jamii ya Shinyanga. Lengo la tatu ni kuchambua mianya ya rushwa ya ngono mahala pa kazi na kwenye siasa na kupendekeza mbinu mbalimbali ambazo kama mkoa na kama jamii tunahitaji kuzitumia ili tuweze kuondoa tatizo hilo, kwa maana nalo linaleta athari kubwa. Na lengo la nne, tunataka tujadiliane kuhusiana na kampeni za msaada wa kisheria zinazojulikana kama Mama Samia Legal Aid Campaign. Tunataka tupate uelewa na kuzifahamu kwa kina. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakukaribisha.